Wa ABC, tusonge mbele ambapo wafanyikazi ama wafanyabiashara wa bidhaa zinazohusiana na nikotini wamelazimika kuwasilisha maombi mapya ya leseni chini ya kanuni mpya ambayo ya kuendelea kufanya kazi ama ili waendelee kufanya kazi nchini. Hii inafuatia hatua ya Wizara ya Afya kusitisha, kunradhi, leseni hizo ambazo wametangaza hilo limetangazwa na Waziri Aden Duale alipohutubia katika maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi ya tumbaku duniani huko Eldoret.
You must account for what you bring to our country.
Katika msako mkali uliotangazwa leo ikiwa ni siku ya kupinga matumizi ya tumbaku duniani, Wizara ya Afya imesitisha leseni zote za bidhaa za nikotini nchini Kenya na kuwapa wauzaji, wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa hizo siku 21 kuwasilisha maombi mapya chini ya mwongozo mpya.
All persons and entities previously licensed are now required to reapply within 21 days.
Waziri wa Afya Aden Duale akizungumza mjini Eldoret wakati wa utekelezaji wa zaidi ya tani 5 za bidhaa za tumbaku na nikotini zilizokamatwa kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret tangu mwaka 2021, alisema hatua hii inalenga kukabiliana na ongezeko la matumizi miongoni mwa vijana.
Kenya will not be a dumping ground for toxic substance. That must be very, very clear. If it was happening before, it will not happen again under my leadership. Kenya is a signatory to the World Health Organization FCTC and the protocol to eliminate illicit trade in tobacco products. Illicit tobacco is not just a regulatory issue. It is a threat to public health, is a threat to our national security, and is a threat to our youth, the future leaders of our country.
Takwimu mpya za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa asilimia 8.5 ya wananchi hutumia tumbaku au nikotini, huku wasiwasi mkubwa ukiwa kwa watoto wenye umri wa miaka 10 hadi 17.
165,000 children of the ages between 10 and 17 are using tobacco and nicotine products. And again, many Kenyans are dying this year, are dying every year. About 12,000 people die every year out of nicotine and tobacco products. That's why today we have a resolve and we want to hear you, Waziri. Umepiga firimbi, come and emphasize it and give us the way forward.
Mwenyekiti wa bodi ya kudhibiti tumbaku, mbunge wa zamani Naomi Shaban, alionya kuhusu watoto wadogo hata wa miaka 6 kuanza kutumia bidhaa hizi.
As for the